Yes, kwa kawaida binadamu husinzia, yawezekana ikawa mchana au usiku, lakini umewahi kujiuliza unaposinzia nini ambacho kinatokea katika mwili wako? Na umewahi kujiuliza usiposinzia kwa ujumla nini ambacho kinatokea katika mwili wako? Tunaye Daktari Ayubu Msalilwa kutoka shirika la AGPAHI ambalo linafanya kazi nchini Tanzania, anatupa ufafanuzi kwa nini tunasinzia, tusiposinzia nini ambacho kinatokea katika mwili wa binadamu. Dr. Ayubu Msalilwa, karibu.
Kwanza niseme tu kwamba kulala kumetengenezwa maalum kwa sababu kuna kusaidia kuweza kufanya vitu vingi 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 sana. Unapokuwa umelala vitu vingi sana vinatokea. Mwili wako unachuja taka mwili na sumu na kuziweka sehemu yake. Mwili wako unahifadhi taarifa ya kwako. Mwili wako unafanya vile vichochezi ambavyo vinakufanya wewe uweze kuishi, viweze kujibalance na kujitengeneza upya na kufanya ule utaratibu ambao utakufanya wewe uendelee kuendelea kuwepo kesho na kesho kutwa.
Kwa maana hiyo mtu anatakiwa kulala kwa muda gani?
Kila mtu yuko tofauti, kila mtu ameumbwa tofauti, na shirika la CDC la Marekani ambalo linahusika na kuzuia magonjwa linasema kwamba mtu anatakiwa alale kuanzia masaa 7 mpaka 9 kila usiku, mtu mzima. Na tusidanganyane kwamba wale ambao wanasema kwamba wiki nzima sikulala kwa nitafidia weekendi kuweza kulala kwamba inasaidia, hicho kitu hakipo. Watoto wadogo wanalala masaa 14 mpaka 17 waliozaliwa, wale mwaka mmoja mpaka miaka miwili wengi wanalala masaa 12 mpaka 16. Watoto wachanga wanaofuatia wakiwa na miaka 3 na kuendelea wanalala masaa 11 mpaka 14. Watoto ambao hawajaanza shule wanalala masaa 10 mpaka 13. Watoto wa shule wanalala masaa 9 mpaka 12. Vijana wadogo chipukizi wanatakiwa walale masaa 8 mpaka 10, na sisi watu wazima tunatakiwa tulale masaa 7 mpaka 9. Utafiti unaonyesha kwamba tuko tofauti kati ya wanawake na wanaume, na namna ya kuvumilia kulala au kutokulala kunaweza pia kukachangiwa na namna ulivyoumbwa, kama ni mwanaume au ni mwanamke. Lakini utafiti haujaweza kusema moja kwa moja kwamba labda wanaume wanaweza kulala zaidi au wanawake wanaweza kulala zaidi, inategemeana na ulivyokuwa umeumbwa.
Na binadamu asipolala kwa muda wa masaa 24 na kuendelea, nini ambacho kinaweza ikatokea kama madhara ya kiafya?
Usipolala kwa masaa 24 ni kwamba utafiti umeonyesha ya kwamba mwili wako unaanza kuwa kama mtoto aliyekuwa anaumwa, kwa sababu mwili unakuwa haujataka kulala kukaa muda wote na hauwezi ukakuathiri sana ile afya yako, lakini unaanza kuwa kama mtoto ambaye anaumwa. Kwa hivyo utaanza kujihisi tu kwamba umechoka, una uchovu mwingi sana. Mara nyingi utashindwa kufanya maamuzi yako kwa haraka. Kama ulikuwa umepewa kitu ambacho unatakiwa utafakari sana, utashindwa kukitafakari kwa haraka. Wengine wameanza kupungukiwa namna ya kukumbuka baadhi ya vitu, wameshindwa kuwa wanaona vizuri, macho yanakuwa yanataka kufunga. Wengine wanapata kutetemeka. Wengine kwa ambao walikuwa barabarani anaweza akapata ajali kirahisi kwa sababu akili yake inakuwa haiko wazi na haiko makini kama mtu ambaye alikuwa amelala. Ukiwa umekaa kwa masaa 36 bila kulala, hii inaanza kuathiri mwili wako moja kwa moja, kwa sababu kwenye mwili wako kuna kitu kinaitwa mzunguko wako wa kulala. Mzunguko wa kulala na kuamka unaathiriwa kabisa, na huo mzunguko huwa mara nyingi unaongozwa na vichochezi au tunaita hormone kwa kitaalamu. Hivyo vichochezi ni pamoja na homoni inaitwa cortisol, ambayo ni homoni ambayo kichochezi ambacho kinazalishwa mara nyingi ukiwa na stress au ukiwa na msongo wa mawazo. Kichochezi kingine ni insulin, ambayo ni kichochezi ambacho kinahusika na kuvunja vunja sukari, na kichochezi cha mwisho ni kile ambacho kinahusiana na wewe kukua, kinaitwa human growth hormone. Kwa hiyo hivi vinapokuwa havijachujwa, havijapitia mzunguko wa kuwekwa sawa ndani ya masaa 36, unapata matatizo. Cha kwanza, hautaona njaa kama kawaida. Mfumo wako wa kuvunja vunja chakula utaathiriwa. Mfumo wako wa kutengeneza joto, unaweza kujisikia baridi sana, ukajisikia joto sana. Mudi yako ile namna unavyokuwa mbele za watu unaathiriwa, lakini pia uwezo wako wa msongo wa mawazo na kuweza kuvifanyia vitu vingine unaathirika. Na hiyo inakuwaje? Ni kwamba utachoka sana, homoni zako zitakuwa hazijabalance, utashindwa kuwa mtu ambaye unaweza ukafanya vitu kwa kujiendesha mwenyewe, unaweza ukafanya maamuzi yasiyo sahihi, utashindwa kutoa maamuzi kabisa ambayo yanaambatana na kitu fulani, hata kama ni ya mtu ambaye unamhusu mtoto wako au nini. Mwisho wa siku utashindwa kuwa na concentration, utashindwa kukaa macho na kufuatia vitu vya msingi ambavyo vinaendelea. Kuna wengine pia wanapata shida za kushindwa kuongea na kutoa maneno.
Na kwa siku mbili inakuwaje?
Ukishafikia masaa 48 ambayo ni siku mbili, hii inamaanisha kwamba sasa kwa vitu tulivyokuwa tumeviongea hapo mara ya kwanza vyote vinakuwa vinazidi zaidi, na kikubwa ambacho kinatokea hapa ni kwamba sasa mfumo wako wa kinga za mwili na ule mfumo wa kuweza Kuanzisha vitu vinavyokuwa inatokea, umepata tatizo, unaathirika kabisa. Kama ulikuwa na ugonjwa fulani ndani yako, mwili ulikuwa unapambana nao, ikifikia muda huu hapa, mwili utashindwa kabisa kupambana na ule ugonjwa. Mwisho wa siku ule ugonjwa utaushinda mwili, hata kama mwili itakiwa uushinde.
Lakini kwa siku ya tatu madhara hayo yanaongezeka ama nini kinatokea daktari?
Ukifikisha masaa 72 au siku 3, inamaanisha hapa mwili unaanza kukulazimisha kwa nguvu uweze kulala, hata kama hutaki. Unaweza kujikuta umelala hata barabarani, unaweza kulala uko unatembea, unaweza ukasinzia. Yani mwili unakulazimisha kwa lazima wewe kuweza kulala, kwa sababu usipofanya hivyo, baada ya siku hii mwili unaanza kuona vitu ambavyo havipo. Unaweza kuanza kuona, unaanza kuwa kama mtu ambaye sasa ana matatizo ya akili. Unaweza kuona kibao kimesimama ukajua ni mtu amesimama, ukaona mti ukafikiria labda ni jengo, na mwisho wa siku unakuwa ni mtu ambaye uko depressed, au hali yako ya mood inakuwa ni mtu ambaye una msongo mkubwa sana wa mawazo. Unajikuta kwamba uwezo wako wa kufikiria na kujishauri unakuwa unaanza kupotea. Mtu anakuwa ni mkali sana, na mwisho wa siku kinachokuja kufuata ni kwamba utashindwa kabisa kufanya maamuzi ambayo yanakufanya uweze kuishi kama binadamu kwa hizo siku. Sasa utakapokuja kuendelea hapa, baada ya hapo siku 3 kuweza kuendelea, ni kwamba sasa itategemeana na wewe ulivyo. Ndio maana mwanzo nikasema kila mtu tofauti. Rekodi kubwa kabisa ya mtu kukaa muda mrefu bila kulala ni siku 11 mfululizo, na ndo huyu baada ya hapo, japokuwa alikwenda kutibiwa na alipata matatizo mengine ya kiafya baadaye, huyu alikuwa anakaa kwa sababu kuna vitu vilikuwa vinahusika ambavyo alikuwa anakunywa maji, alikuwa anapewa vyakula maalum ili kusudi aweze kufikia siku hizo. Lakini mara nyingi wengi anaposhindwa kulala kwa masaa hayo anapata madhara makubwa zaidi, kwa sababu anakuwa hawezi kula vizuri na kunywa maji vizuri. Kama nilivyosema kwamba mfumo wako wa kutamani chakula pia unakuwa umeathirika. Alafu mwisho wa siku unaweza kuja kupata matatizo makubwa sana ya kiakili, na hatimaye mfumo wako wa mwili ukiharibika zaidi unaweza ukakuletea kifo.
Kwa maana hiyo sasa, Dr. Ayubu, kutokana na tafiti hizi na madhara ambayo umetufahamisha, ni kweli binadamu anaweza akafariki kwa kutokusinzia?
Jibu la mwisho kabisa la kusema kwamba ni siku ngapi binadamu anaweza akafa asipolala, jibu kabisa la kusema kwamba ni siku 3 au 4 halipo. Utafiti unaendelea kuonyesha, lakini sayansi inazidi kutushangaza ya kwamba kadri mtu anavyozidi kukosa usingizi, mwili na wenyewe unajitahidi kuhakikisha kwamba unakufanya uendelee kuishi. Kwa hiyo mwili na wenyewe unaadapti na kuweza kufanya vitu vingine vingi. Ijapokuwa mtu huyu ambaye amekaa muda mrefu bila kulala anaweza akapata madhara makubwa sana ya kiafya ambayo anaweza kaja kupelekea kifo baadaye, lakini sio kutokulala moja kwa moja kunaweza kukamfanya mtu afe, japokuwa kuna wengine wanaweza wakafa moja kwa moja kwa sababu ya kulala kutokana na magonjwa au hali za mwili wao walizokuwa nazo hapo mwanzoni. Cha msingi ni kwamba jitahidi kulala kila unapokuwa unaweza, kunywa maji ya kutosha, fanya mazoezi na pumzisha mwili wako ili kusudi kuweza kukusaidia kuweza kuwa binadamu bora ambaye unafanya kazi na mwenye kutoa maamuzi sahihi kila unapohitajika kutoa maamuzi.
Shukrani sana Dr. Ayubu Msalilwa kwa kutupa ufafanuzi kwa elimu ya afya kwa ujumla. Endelea kubaki na sisi kupitia chaneli yetu ya Daktari Kiganjani, na usisahau pia kusubscribe. Wakati huo usisahau kutufollow kupitia page yetu ya Instagram ambayo inapatikana kama Daktari Kiganjani. Anatoria Gabriel nilikuwa na Dr. Ayubu Msalilwa kutoka shirika la AGPAHI ambalo linafanya kazi hapa nchini Tanzania.